Mwanafunzi huyu aliyekuwa kidato cha pili katika shule ya upili ya Moi Forces Academy Lanet huko Nakuru, sasa amekita kambi nyumbani tangu tarehe 11 mwezi huu. Wazazi wake wanasema masomo yake yamekatizwa baada ya usimamizi wa shule hiyo kumpa barua kumwondoa shuleni humo kwa kile kimetajwa kuwa ni kukosa kuzingatia kanuni za shule kwa kuvaa kilemba.
Wakaniambia hiyo ni sheria za nchi na kuna sheria za shule. Sasa hapo wakaniambia, wengine waliniambia wao ni wanajeshi na hata hao wanatoa, kama hakuna mkulima anaweza kuwa kwa wanajeshi na kilemba, na hakuna. Nikawauliza, okay, hakuna nyadhifa ya serikali hata moja mkulima anaweza shikilia? Sasa wakaniambia hiyo maswali sasa naweza uliza kwa serikali, sio kwa shule.
Kinachowashangaza wazazi wake msichana huyu ni namna shule ilimkubali wakati wa kujiunga na kidato cha kwanza akiwa na kilemba, na amesoma kidato chote cha kwanza akiwa na vazi hilo, na hawaelewi kwa nini shule ilibadili msimamo alipoanza kidato cha pili. Wazazi hawa wanaonelea kuwa ni ubaguzi kwa misingi ya kidini, na vazi la kilemba wanalovalia kwa sababu ya dini yao halimaanishi mtoto wao hana nidhamu.
Nitoe niabudu nani? Juu miungu ni mingi ya kuabudu. Na juu mimi sijui ananiambia nitoe kwa nini, mimi siwezi toa. Juu mimi najijua na ninajua ni umuhimu ya kilemba ni nini.
Wanadai hali hii imeathiri msichana huyu kiafya na kumpa msongo wa akili.
Siku yote huyu mtoto amekaa hapa, ametusumbua mpaka na kugonjeka mara kwa mara. Nilimpeleka hospitali akaambiwa ako na ulcers. Nikajua tu hiyo ni juu ya hii, ni juu ya ni mtoto mwenye anatii, ni mtoto mwenye anapenda kusoma. So najua hii kitu imemstress more.
Kwa sasa hatima ya masomo ya msichana huyu haijulikani, huku wazazi wakitaka wizara ya elimu kuingilia kati.
Kama ministry inaweza sikia kilio yetu, itupee tu shule ambayo mtoto atafit, atasomea, atasumbuliwa na iwe katika national level kama vile tu alifanya, sababu marks zile alipata ndio zilimtuma huko.
Juhudi za Nipashe za kuzungumza na wasimamizi wa shule ya upili ya Moi Forces Academy Lanet hazikufua dafu, kwani hamna aliyekuwa akitaka kuzungumzia swala hili. Hata hivyo, shule hii inashikilia kuwa ni kinyume cha sheria kwa wanafunzi kuvalia kilemba wakati wa masomo. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.